Usiku imefunika hii duniani na giza yake, na Allah Subhanahu wa ta'ala anasema na hapa nayo. Wanahari idha tajalla, na mchana ikishadhihirika waziwazi na mwangaza wa mchana pia ikuje na ifunike dunia. Wama khalaqa dhakara wal untha, na aliyeumba kike na kiume, ikiwe binadamu, ikiwe wanyama, ikiwe miti, ikiwe nini, yote ni dhakar na untha, ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Jawabu al-qasam sasa, hakika inna sa'yakum la shatta, juhudi lenu ni tofauti tofauti, mbali mbali, ama yani a'mal zenu na matendo yenu ni mbali mbali. Ikue ile amali yetu ya kawaida ya mabiashara zetu ama kikazi ni tofauti tofauti kwa mbali mbali. Ikikuwa pia amal ya kisharia ya madinia pia ni mbali mbali. Kuna yule anafanya amal ya khair, kuna mwingine yako kwenye amal ya shar. Fa amma man a'da wattaqa, mwenye atapeana na atakuwa ameogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupeana zaka ama sadaqa, na atakuwa ameogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na atakuwa amekubali na amewafikiana na neno za la ilaha illa Allah, yani bisidq. La ilaha illa Allah ni nini inakukataza na ni nini inakuamrisha, alhusna yani. Fasanuyassiruhu lilyusra, huyo mwenye atafanya yoyote tutamsahilisisha ile mepesi, yani janna. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia huyo mtu amal ya kufikisha yeye janna. So al-yusra hiya yani hapa ni janna. Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lah. So hapa ukishafanya hizi amal ni ambazo umeifanya, wasaddaqa fama man ada wattaqa wasaddaqa bil husna, Allah subhanahu wa ta'ala pia atakurahisishia zile amali ya kufikisha wewe kwa janna. Wa amma man bakhila, lakini mwenye atakuwa na ubahili, yani anakataa kupeana mali yake zaka ama sadaqa, wastaghna, na anaona ametosheka, hahitaji binadamu yoyote mwingine, hahitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhaba bilhusna, na anakadhibisha na kukanusha kalimatu la ilaha illa Allah, na hajui ni nini inamamrisha, hajui nini inamkataza. Fasanuyassiruhu lilusra, huyo naye atasahilishiwa ile barabara ya kufikisha yeye kwa mazito. Mazito ni gani? Nar yani. Yani tulisema binadamu yani akiwa duniani, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, ama laqad khalaqna al-insana fi kabad. So yani taysir na upesi inaanza saa ile umepewa yani kitabu chako kwenye mkono wa yamin. Sasa hiyo ndio inaanza al-yusra. So usra pia sasa ni opposite ya hiyo. So fasanuyasiruhu lil-usra. So anasahilishiwa barabara ya kufikisha kwenye yani nar. Mazito hapo inamaanisha nar yani. Utaona hiyo mtu sasa amali yake yote chenye anafanya, chenye anakimbilia kufanya, chenye amerahisishiwa yote ni amali ile mazito. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na hiyo yani mali yake ambayo amekuwa nayo ubahili ama amekataa kupana nayo zaka, haitamsaidia akishaangamizwa na ameangushwa kwenye nar. Wachana na hata nar, mtu akishakufa hapa, hiyo amali, hiyo mali yake hana budi nayo, hiyo amali yake, hiyo mali yake hana haja nayo, haitamsaidia na hakuna mahali wanakutana na mali yake. Inna alaina lalhuda, sisi juu yetu ni kuonyesha barabara, ile njia ya hidaya, hiyo ndio juu yetu. So wewe uchukue na ukatae ni juu yako. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na chenye akhira na hii dunia, alula yani dunia zote iko kwenye mkono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye ataitafuta kwenye mwingine atakuwa ameenda hasara. So inna lana lal akhira wal ula, ukiwa unatafuta akhira iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa unatafuta dunia iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Faandhartukum naran taladha, nimewaonya na moto ambayo inawaka, ni taladha, inawaka. Tulisema kullama zidnahum kullama khabat zidnahum sa'ira, ikishapungua tu kidogo tena inaongezeka. La yaslaha illa al-ashqa, na hiyo nar hakuna mwenye ataingia isipokuwa yule muovu, shaqi, yule hana bahati. Alladhi kadhaba wa tawalla, mwenye alikadhibisha, yani alhidaya na risala, na watawalla yani a'rada, na akaonyesha mgongo, akakataa, akiitiwa kwenye hidaya, akiitiwa kwenye dini, amal mazuri yote anaonyesha mgongo na anakataa. Wasayujannabuha, na mwenye atapelekwa mbali na hiyo nar, hata karibia, ni al-atqa, yule mtu ambaye ameogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yu'ti malahu, mwenye anapeana mali yake, yatazakka, akiwa anatahirisha mali yake, akiwa anatahirisha nafsi yake, minan nifaqi wa shirki wal maasi. Wama li ahadin indahu. Hapa sasa ndio baadhi ya mufassirin wanasema ilikuwa inaongelea mambo ya Abu Bakr, yani sababu nuzul ya Abu Bakr radhiallahu anhu. Sasa ile alikomboa Bilal. Sasa baadhi ya mushrikin wakasema kuna uhusiano yoyote kati yao, that's why analipia mali ndio apate Bilal apate uhuru wake. Lakini Allah hapo amemwambia wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna mwenye anamlipisha ihsani yoyote. Hakuna mwenye aliwahi fanyia ihsani na leo ndo analipa ile ihsani, la illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, isipokuwa kutafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sofa yarda, na yeye pia chenye Allah subhanahu wa ta'ala atampeana ataridhika nayo. Sasa hapa jina la Abu Bakar haikutajwa, ndio hata sisi wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ndio hata sisi pia tukifanya hizo, naam, tutaingia kwenye hiyo illa ibtighaa wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.